Mimi ninaipenda na inanivutia zaidi ni ile ya karoti, kwa sababu ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa madoa mwilini, kuondoa weusi chini ya makwapa, katikati ya mapaja, kuondoa ule weusi ambao hauhitajiki kwenye ngozi yako. Unajua kuna ule weusi ambao labda umeungua na jua au labda kuna kipodozi fulani umekitumia alafu kikakuathiri, kwa hiyo inaondoa ile takataka yote. Kwa hiyo siku ya leo nitaenda kukuelezea hizi scrub ni zipi ambazo unatakiwa utumie na zipi ni nzuri na zipi zinasaidia kutokana na ngozi yako. Habari, mambo vipi wapendwa, karibu tena katika chaneli yangu, channel ambapo utaweza kujifunza masuala ya utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama hii ni mada ambayo unaipenda na inakuvutia, usisahau kusubscribe na pia bonyeza kengele ya notification hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita upload. So kabla tujaingia kwenye video, nataka tu niseme kwamba mimi sio mtaalam wala daktari wa ngozi. Hivyo kabla hujatumia kipodozi chochote kile ambacho nitakuelezea, hakikisha kwamba umemuona daktari wako wa ngozi akushauri na kisha uweze kukitumia. Na pia kama ni mama mjamzito, hakikisha kwamba unaonana na daktari wako kabla ya kutumia hivi vipodozi. Mimi tu nachokifanya ni kuelezea uzoefu wangu kutokana na utumiaji wa hivi vipodozi. Hiyo nitakuelezea kile ambacho nakifahamu, kile ambacho nimekifanyia research na uzoefu ambao nilionao. Siku ya leo nitaenda kukuelezea ni scrub gani saba muhimu ambazo zitaweza kukusaidia wewe kulainisha ngozi, kuondoa mabaka na kukupa ngozi inayovutia. Kabla tujaingia kwenye video, kwanza kabisa tujuzane nini maana ya scrub. Scrub ni kipodozi kizuri sana ambacho unatakiwa utumie mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki. Scrub inasaidia sana kuondoa ngozi iliyokufa, inasaidia kulainisha ngozi, inasaidia kuondoa madoa, kuondoa weusi, kuondoa makunyanzi, na pia scrub inafungua vitundu vya ngozi, ambayo hii inapelekea pale ambapo utapaka lotion au utapaka krimu itaweza kupenya vizuri kwenye ngozi. Kwa hiyo siku ya leo nitaenda kukuelezea hizi scrub ni zipi ambazo unatakiwa utumie na zipi ni nzuri na zipi zinasaidia kutokana na ngozi yako. Sasa twende kazi. Scrub ya kwanza ambayo mimi napenda kuitumia sana inaitwa Veetgold Perfect Skin Scrub. Hii ni scrub nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia usoni na pia unaweza ukaitumia mwilini. Na hii skin scrub ni nzuri sana kwa mtu yoyote ile, kama una ngozi ya mafuta sana, kama una ngozi kavu, kama una ngozi mchanganyiko, unaweza ukaitumia hii scrub. Na pia zipo za aina nyingi sana, kwa unaweza ukajichagulia kulingana na tatizo la ngozi yako. Kama unapenda kung'aa sana, unaweza ukatafuta ambazo zinang'arisha sana, na wale ambao hawapendi kung'aa sana, unataka tu kuwa na ngozi ile ya kawaida, pia unaweza ukatafuta ambazo haing'arishi sana. Mimi ninayoipenda sana ni ile ya manjano pamoja na peach. Hii ni nzuri sana, inanukia vizuri na pia inakupa ule mng'ao mzuri, inang'arisha ngozi vizuri, inaondoa mabaka na pia inakupa ile rangi nzuri kuanzia kichwani mpaka miguuni. Scrub ya pili ambayo pia ninaipenda kuitumia inaitwa Eden Extra Whitening Apricot Face and Body Scrub. Hili jina ni refu kidogo, ilibidi niliandike ili niweze kulisoma. Hii ni scrub nzuri sana. Kwanza kabisa lotion yake ni nzuri, na pia ukichanganya na hii scrub yake, yani ndo kabisa ni nzuri sana. Inasaidia kuondoa weusi chini ya makwapa, inasaidia kuondoa weusi katikati ya mapaja, inaondoa ngozi iliyokufa mwilini. Kwa hiyo ni nzuri sana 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 sana. Ukiweza kuipata nenda kaichukue. Pia nataka niseme kwamba hii scrub kidogo, kama una ngozi sensitive, inabidi uwe mwangalifu kidogo pale ambapo unaanza kuitumia. Anza kutumia taratibu, labda mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki, afu baada hapo ukiona labda inafanya kazi nzuri kwa ngozi yako, endelea kutumia labda mara 4, mara 5 kwa wiki, inategemea tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu kidogo, maana kwa watu ambao wana ngozi sensitive inaweza kidogo ikawadhuru, unatakiwa uwe mwangalifu sana. Hii scrub ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa ule weusi usiohitajika, inaondoa sugu, inaondoa madoa na inakupa rangi moja mwili mzima. Scrub ya tatu ambayo nataka niwaelezee inaitwa Dove Body Scrub. Hii ni scrub nzuri sana, unaweza ukatumia usoni na pia mwilini. Unajua kwamba kuna scrub ambazo unaweza ukatumia tu mwilini na kuna scrub ambazo unaweza ukatumia tu usoni, lakini hii Dove ni nzuri sana kwa ajili ya kutumia usoni na pia kutumia mwilini. Na hii Dove Body Scrub zipo za aina nyingi sana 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 sana. Kuna za shea butter, kuna za karanga, Kuna za matunda. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu unaweza ukatafuta ambayo unaipenda na harufu gani ambayo inakuvutia na unaweza ukaitumia. Hii scrub ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa ngozi iliyokufa mwilini, kufungua vitundu vya ngozi ili pale ambapo utapaka cream yako au lotion yako iweze kupenya vizuri kwenye ngozi yako. Hii scrub ni nzuri sana na inanukia vizuri sana. Scrub nyingine nzuri kwa ajili ya ngozi yako inaitwa Tree Hut Shea Sugar Scrub. Hii ni scrub nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako na zipo za aina nyingi sana. Kwa hiyo kutokana na tatizo lako na kitu gani ambacho unataka kwenye ngozi yako, unatakiwa uangalie ni ipi ambayo inakufaa. Zote zina matokeo tofauti na zote zinatibu matatizo tofauti tofauti. Mimi nayoipenda kuliko yote inaitwa vitamin C, na kama unavyojua vitamin C ni nzuri sana kwa ajili ya kung'arisha ngozi, kuondoa madoa, kukupa ile ngozi ambayo inavutia, kukupa ule mng'ao mzuri. Kama una rangi ya ngozi ambayo imefifia, hii vitamin C sugar scrub itakusaidia kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako. Na nataka kusema kwamba hii scrub sio ya kupaka usoni, hasa kwa wale watu ambao huwa wanatokewa na chunusi sana kama mimi. Hutakiwi kupaka usoni, ni mwilini tu. Lakini kama una ngozi yako tu nzuri ambayo huna matatizo ya kutokea na chunusi na pia ngozi yako sio sensitive, unaweza ukaitumia usoni. Lakini kwa wenzangu na mimi ambao mnatokeaga na chunusi usoni, ukitumia tu kitu kidogo, na kushauri usitumie hii sugar scrub kwenye uso wako. Scrub nyingine nzuri kwa ajili ya ngozi yako ni Fair and White Scrub. Kama unavyojua kwamba Fair and White vipodozi vyao ni vizuri sana kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako. Hii Fair and White Scrub zipo za aina nyingi sana, kwa hiyo inategemea wewe unatafuta kitu gani kwenye ngozi yako. Kama unataka kung'aa sana, kama unataka kung'aa kawaida, kama una ngozi kavu sana, unachagua wewe mwenyewe unavyotaka. Zote zinatoa matokeo tofauti na zinatibu matatizo tofauti tofauti. Fair and White Scrub ambayo mimi ninaipenda na inanivutia zaidi ni ile ya karoti, kwa sababu ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa madoa mwilini, kuondoa weusi chini ya makwapa, katikati ya mapaja, kuondoa ule weusi ambao hauhitajiki kwenye ngozi yako. Unajua kuna ule weusi ambao labda umeungua na jua au labda kuna kipodozi fulani umekitumia alafu kikakuathiri. Kwa hiyo inaondoa ile takataka yote, inaondoa matatizo yote ambayo hayahitajiki katika ngozi yako. Fair and White Scrub pia ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa ngozi iliyokufa mwilini, kung'arisha ngozi yako, na pia utakapoitumia inakuacha na unyevunyevu, kwa hiyo haikaushi ngozi yako sana. So nenda kaitafute na uniambie unaionaje. Scrub nyingine nzuri ya kutumia kwenye ngozi yako ni La Fresh Body Scrub. Hii ni scrub nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia usoni na mwilini. La Fresh Body Scrub zipo za aina nyingi sana. Mimi ninayoipenda ni ile ya papai na ya limao. Kama unavyojua limao ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa uchafu wote kwenye ngozi yako, ikimaanisha kwamba kuondoa weusi usiohitajika, kuondoa sugu, kuondoa harufu mbaya. Ni nzuri nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo nenda kaitafute uitumie, alafu uniambie umeionaje. Hii La Fresh Body Scrub ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa madoa, inasaidia kukupa unyevu mzuri kwenye ngozi yako, haikaushi ngozi yako, na pia mtu wa ngozi yoyote ile anaweza akaitumia. Kama una ngozi ya mafuta mengi, una ngozi kavu, una ngozi mchanganyiko, unaweza ukaitumia. Scrub nyingine nzuri kwa ajili ya ngozi yako inaitwa Skin Doctor Body Scrub. Hii ni scrub nzuri sana na pia sio ghali sana. Kwa hiyo wenzangu na mimi ambao mfuko kidogo umechacha, unaweza ukaitumia hii scrub. Ni scrub nzuri sana kwa ajili ya kuondoa madoa mwilini, kuondoa weusi katikati ya mapaja na chini ya makwapa, na pia husaidia kung'arisha ngozi yako, kuondoa ngozi iliyokufa na kukupa muonekano mzuri. Hii ni scrub nzuri sana ambayo baada ya kuitumia inakuacha na unyevunyevu, kwa hiyo haikaushi mwili wako sana. Na pale ambapo ukimaliza kutumia hii scrub ukapaka labda lotion yako au cream yako, inapenya vizuri katika ngozi yako. So wapendwa, hizo ndo scrub ambazo nilikuwa nataka kushare na nyie siku ya leo, na ifahamike kwamba scrub unatakiwa utumie mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki, na scrub unatakiwa utumie pale ambapo unaenda bafuni, ukishajisafisha na sabuni yako, hapo ndipo unapoanza kupaka scrub. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupaka mikononi, ukafuata huko chini ya makwapa, ukapaka mwili mzima. Na kama ni scrub ambayo unaweza ukaitumia usoni, unaweza pia ukatumia usoni, na baada ya hapo isafishe scrub yako yote, jikaushe vizuri na paka lotion yote ile ambayo unaipenda. Na pia nawashauri kwamba unapotumia scrub, hasa ambapo ukitumia scrub mchana, hakikisha kwamba unapaka sunscreen, maana baada ya kupaka scrub Pale ambapo inaondoa ile ngozi iliyokufa, ngozi yako inakuwa wazi, hivyo inafanya jua liweze kupenya kiurahisi. Ndio maana nakushauri kwamba unapomaliza kupaka scrub, kama ni asubuhi labda umepaka, kisha kwamba umepaka sunscreen ili usiumize ngozi yako. Na kama unaitumia usiku haina shida, baada ya hapo tu unaweza ukapaka lotion yako ya kawaida na ukajipumzisha. Asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa hii mada, usisahau ku like hii video, usisahau kusubscribe hapo chini na bonyeza kengele ya notification. Na kutakia kila laheri. Bye.